Ni nini kimesaidia baadhi ya mataifa haya ya Afrika kupiga hatua katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi? Mwaka 2002 Botswana ilikuwa nchi ya kwanza kutoa matibabu ya HIV bure kwa raia wake, na tangu hapo imepanua huduma hii na kuongeza jitihada nyingine kama uhalalishaji wa matumizi ya sindano ya dawa ya kufubaza virusi hivyo ARV ili kupiga hatua kwenye kugawa dawa hizo. Mnamo mwaka 2019, taasisi ya ukimwi ya Botswana ya Harvard ilifanya majaribio ya kimatibabu ili kubaini ufanisi wa dawa ya sindano. Utafiti ulithibitisha kuwa dawa hiyo ni salama na yenye ufanisi mkubwa katika kuzuia virusi vya ukimwi. Rwanda imepata mafanikio makubwa katika kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, sana sana kwa kutumia vipengele vitano vilivyounganishwa, vikiwemo upimaji wa virusi hivi na kutoa ushauri nasaha, kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na tohara kwa wanaume. Kutokana na kuongezeka kwa uwezo wa kutoa huduma, idadi ya raia waliopima virusi vya ukimwi imeongezeka kwa kasi nchini humo. Ugawaji wa dawa za kufubaza virusi hivi pia umeongezeka ili kufikia wahitaji wengi zaidi wa dawa hizi. Kwa upande wa Tanzania, kuongeza huduma za upataji tohara kwa wanaume, mafunzo zaidi kwa wahudumu wa afya kuhusiana na virusi hivi ili kusaidia raia, kuongeza upatikanaji wa huduma bora za upimaji wa virusi vya ukimwi na ushauri nasaha kumesaidia sana nchi hiyo kupiga hatua. Pia kuchunguza manusura wa unyanyasaji wa kingono imekuwa hatua muhimu ya kukabiliana na virusi hivi. Tanzania inaendelea kuimarisha juhudi za kuleta elimu ya virusi vya ukimwi, afya ya uzazi na kutoa elimu kwa vijana waliomo na wasiokuwemo shuleni.